Pata nafasi ya kufika Winnie Beauty Point Chaduru, na wao wanatoa huduma mbalimbali kwa ajili ya kina dada warembo kuhakikisha wanaacha nywele zao vizuri kabisa na wanabaki katika muonekano ambao unavutia. Sasa mimi nitapata nafasi ya kuzungumza na mwanzilishi wa Winnie Beauty Point, atuambie yeye ilikuwaje kuwaje, aliwaza nini mpaka akafikia hapa, akaanza biashara, changamoto ni zipi. Sasa tutapiga naye story kwa namna moja ama nyingine, na hii ni kubwa kabisa kutoka kwa Matei Real Estate ambaye ameshirikiana na Ngasa Media kuhakikisha wale wafanyabiashara wadogo wadogo wote wanapata nafasi ya kutangaza biashara zao. Winnie, mambo?
Poa.
Tuko safi?
Safi.
Mimi na enjoy kuwa na wewe hapa leo.
Nimefurahi pia kuwaona, karibuni sana.
Asante sana. Jina lako ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Winifrida Yona Manzi.
Winifrida, eh? Idea hii uliitoa wapi?
Michi ni kipawa changu toka nikiwa mdogo. Sijasomea wala sijafundishwa na mtu. Ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Nilianza kuona kwa wadada zangu walikuwa wakisukasuka watu nyumbani. Ndio mwanzo wa mimi kuanza kujua namna nzuri ya kusuka. Ikaenda form 4 ndo nikaanza kukazia kusuka, na hata nilipomaliza form 4 ujuzi wangu ukazidi kukua kila itwapo leo.
Okay. Legendary Ruge Mutahaba aliwahi kusema moja kati ya focus ambayo inawapoteza vijana wengi ni kushindwa kudili na ndoto hasira. Wewe ndoto hasira yako ilikuwa ni kufocus na swala zima la ususi tu au kadhalika?
Ndoto huwezi ukakurupuka tu kana ndoto moja. No. Mimi nilisoma, katika harakati za kusoma nilikuwa ndoto nyingine. Ila nilikuwa in deep, nilikuwa nina ya kwangu ya ususi. Ila pia nilikuwa na ndoto ya elimu ukitoa ususi. Kwa hiyo nilikuwa na plan A, nilikuwa na plan B. Kwa hiyo sio tu nilikuwa na ndoto ya ususi, pia nilikuwa natamani kuja kuwa mwanasheria endapo ningefikia kiwango cha elimu ambacho nilikuwa nakitaka.
Sawa, kitu kizuri kabisa. Safari yoyote inapokuwa inaanza inahitaji nguvu ama support kufikia malengo yako. Sasa wewe wakati unaanza Winnie Beauty Point, ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo mpaka kufanikiwa kufika leo tunapaona Winnie Beauty Point na wateja wengi?
Okay, changamoto zipo. Kiukweli kazi ya saluni ina changamoto nyingi, pia ina manufaa mengi. Nilipoanza Winnie Beauty Salon nilikutana na changamoto nyingi. Mfano, mimi ni mzawa hapa na nimefungua biashara hapa hapa kwetu, na kwa kipindi nasoma nilikuwa sipo mtaani kwetu. Niliporudi mtaani kwetu na nilipofungua biashara, wengi walikuwa wananidharau, wanajiuliza nimetoa wapi huu ujuzi. Mtu anaweza akaja from nowhere akaja kuniungisha, lakini anafika ofisini anaanza kukukejeli. Winnie, lini umejua kusuka? Winnie, unajua mtindo huu? Winnie hivi, Winnie hivi. Kiukweli unaumia, lakini kulingana na kitu ambacho nakipenda, nilikuwa ninaweza kuyabeba yote ambayo yanakuja mbele yangu na ninayagawanya. Yaani najua namna gani ya kumface mteja huyu, hata kama kaja kwa njia ya kuniattack, mimi najua namna ya kumtuliza tu na akanielewa kwamba najua kufanya huduma nzuri na akakubali na hawezi kuondoka bila kufanya huduma.
Ni tukio gani kubwa unalikumbuka kwenye saluni yako ama wakati una ndoto ya kufikia hapa ulipo liliwahi kukukatisha tamaa ukasema sasa hapa bwana mimi hebu acha niachane na hayo mambo ni focus na vitu vingine? Kitu gani kikubwa kishawahi kukupa changamoto kubwa zaidi?
Vipo vingi, ila kuna kubwa kuliko. Kuna kubwa kuliko. Yaani kuna mwaka mmoja aliwahi kuja mteja. Mteja yule, maana taratibu za sisi watu wa saluni, mteja akija huwezi ukamweka chini. Mimi nimezoea kusukia mtu juu. Huwezi kumweka chini. Unamweka juu anakuwa anaangalia kwenye kioo. It means ninavyoanza kusuka nywele ya kwanza anaona, nasuka nywele ya pili anaona, mpaka namaliza. Anaona kabisa nimefanyaje? Nimemaliza. Lakini unakuta umeanza nywele ya kwanza mpaka unamaliza, mteja anakuja kukuambia nywele ya katikati hapa. Maybe kuna nywele inaitwa yebo yebo, kama unaijua.
Yebo yebo ile ni nywele ambayo ni ngumu kwa wasusi wote wanaoijua. Wanatambua yebo yebo ni ngumu. Imagine umetoka kuanzia hapa mpaka unafika huku, nywele ya katikati hapa, tena ni katikati ambapo huwezi ukafumua. Mteja anakwambia nywele hii haijanyooka, inabidi ufumue uanze upya. Kiukweli ile siku nilikata tamaa, nikasema kiukweli, kazi ya saluni kweli nitaweza kutoboa? Ndio ilikuwa ndo mara ya kwanza nimefungua ofisi yangu. Hilo ndo jambo ambalo sitoka nikalisahau na likanikatisha tamaa, nitamani kuacha huduma ya saluni.
Pole sana. Mtaani walikuwa wagumu kuipokea huduma yako kama walivyotambia. Kwa namna moja ama nyingine walikuwa bado hawajakuamini. Hii ilienda moja kwa moja kwa maana ya ndugu na marafiki zako wa karibu, au yupi alikuja akasema sasa Win, yes we can, tunakusupport kwa namna moja ama nyingine?
Yaani siku ya kwanza sitoka nikaisahau hiyo siku, na nimeiandika kwenye kitabu changu. Ingawa walikuwa hawaamini kama najua, lakini yupo dada yangu wa kwanza anaitwa Ana au Mama Rehema au Mama Ukakasi, wanaomtambua kwa Pacha Dulu. Nilikuwa nimekaa sina hili wala lile nyumbani. Ilikuwa Jumapili, sitoka nikasahau, mwaka 2020. Alikuja dada yangu, kweli alijua mchango wangu. Alijua namna ninavyoipenda ile kazi. Akaniambia wewe ni mdogo wangu, ingawa sina kikubwa cha kukupa, ila ninacho kidogo hichi nilicho nacho, uanze nacho. Kikweli ni support. Yaani sitoka nikasahau hiyo siku. Akanipatia fedha ya dryer, akanipatia fedha ya vioo, akanipatia fedha ya kiti. Mimi nilianza na vioo viwili, kiti cha plastiki kimoja na dryer moja na kitray kile kidogo dogo kile. Hivyo kwa hiyo sitokaa nikausahau mchango wa dada yangu.
Dada yetu anasema undugu wa damu ndio huo sasa tunaozungumzia, na hii kutoka kwa Win Beauty Point. Yao anaendelea na shughuli ya kuhakikisha wateja wetu wanapata kila kilicho bora kabisa. Unaweza ukaona nyuma yangu mambo yanavyoendelea hapa, eh? Watu wanapendeza. So kama brother shemeji anataka kupendeza, hakikisha unamleta Win Beauty Point Chadulu hapa apate huduma. Na unaweza ukapiga simu namba 0766 134. Tunamalizia na
34 mwisho.
big time sasa. Shemeji mzima?
Mzima.
Wow. Tukipiga simu hapa haraka haraka ni mtu wa kwanza unaona sasa huyu bwana nimekutana na shida. Mtu wa kwanza haraka haraka unamwahi nani?
Mtu wa kwanza haraka haraka. Ukiondoa shemegi tu.
Hata kama naye yupo, yani una shida ya haraka. Sema hapa wa kwanza kumpigia simu atakuwa nani?
Kwanza naweza kusema wa kwanza kabisa anaweza akatatua shida yangu ni kakaangu.
Okay.
Ukiondoa mahusiano. Ni
Kwa nini tuyaondoe?
Yaani si umesema yoyote? Hujasemea tu shemegi. Shemegi pia yupo na ana mchango wake mkubwa. Siwezi nikasema hayupo kwenye katika, yani kwenye hili hayupo. Hapana.
Moja kati ya changamoto ambayo tunakutanaga nayo sana mitaani, wanasema watu wengi hawapendi wapenzi wao wafanye kazi za saluni. Wewe unakutana nayo vipi kwako?
Kwangu mimi changamoto. Sawa. Anaweza akakataa usifanye kazi, lakini mimi sijawahi kukutana na mtu wa design hiyo. Anizuie mimi kufanya kazi? Hapana. Kwanza amenikuta mimi kwenye kazi yangu. Mimi kazi nimeanza nikiwa bado mdogo. I mean. Kwa hiyo kwamba kunikuta kwenye kazi yangu alafu niambie leo nisifanye kazi ni changamoto. Ni bora unitengenezee misingi fulani mizuri ya kunifanya maybe nipunguze ule ubize wa kazi. Maana hizi kazi za saluni zinafanya tunakuwa busy sana mpaka tunaweza tukasahau mahusiano. Kwa hiyo ili nisikusahau wewe, kuna mazingira utakuwa unitengenezee.
Ndio tunayataka tuyasikie, tujifunze sasa mazingira haya. Vijana sikilizeni,
Mazingira hayo, cha kwanza usinizuie kufanya kazi, nipe uhuru tu wa kufanya kazi. Cha pili, pale ninapohitaji support yako, ni support. Huwa una kikubwa, una kidogo, yani usiache kunisupport. Ni support tu, na hata pale utakaponiambia leo unanihitaji, mimi sitachoka kuja, nitakuja.
sapoti muhimu wanangu, mnaambiwa simu ikiita hivi sababu una sapoti, hawezi kuchoka kuja, watakuja. Sasa kabla ya huyu palikuwa kuna mwingine pale nyuma.
Kabla ya huyu. Alikuwepo.
Changamoto nyingine ni nini mpaka tukasema sasa huyu bwana hebu kaa pembeni aje mwanae tu saizi achukue nafasi?
Kile chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Nani alizingua hapa? Nani aliharibu mchezo? Kana chukua time. Nani aliharibu? Wewe, yeye?
Ni historia ndefu tu, ila kifupi.
Hiyo historia hiyo kidogo tumegeka nyama hapa tujifunze. Sisi ndio na wateja wangu. Tunajifunza, tunajua, turekebishe siku nyingine. Tupe kidogo hapa.
Kwanza mimi sijawahi kuachana naye kwa ugomvi, kwa kelele, yani kwa chochote. Yaani naweza nikasema ilikuwa ni jambo la ghafla tu. Siwezi kuelezea.
Yaani kila mtu kamute, yani ghafla huyu simu haziiti, huyu haziiti, si ndio?
Hilo kuelezea ni changamoto, lakini sio kwamba tulikuwa tuwasiliani. Tulikuwa tunawasiliana. Ila from nowhere tu sikujua nimekosea wapi. Yaani sikujua nimekosea wapi. Mpaka na leo, mpaka na kesho mwenzangu akaoa. Kwa hiyo sikujua nimekosea wapi. Na hata leo nikimuuliza nilikoseaga wapi, hanijibu. Zaidi tu anakuambia nakupenda. Sasa upendo gani huo? Wewe umeshaoa alafu unakaa unaniambia bado nakupenda.
Sasa jamani, sana kupenda forever. Haya mengine yatazungumzika huko mbele jamani.
Kwa nini ulioa?
Ndio tatizo.
Nipo ndo it means kama unanipenda. Mimi ndo first choice. Kama nilikuwa ni first choice, kulikuwa hakuna maamuzi yote ambayo ungeweza kuyafanya makubwa ya kwenda kuoa ghafla. Angali mimi ni first choice. Kama ni first choice, ina maana kama nimekosea sehemu, ungenifuata, unakaa chini kama tunavyokaa siku zote. Unaniambia Winnie, hapa ulikosea moja, ulikosea mbili, ulikosea tatu. Tunazungumza inaisha. Sasa it means mpaka unafikia hatua ya kuoa ghafla. Sikuwa first choice wako.
Simu yake akikupigia unapokeaga?
Kiukweli mimi siwezi nikachana na mtu nikagombana naye mazima. Mimi napokea, ila vingine ndio tunavistopisha. Ila si mimi napokea.
Na mnachati vizuri?
Na chat hiyo inakuwa na mipaka.
Mipaka kama hivi.
Hatuwezi tukachati tukapitiliza. Umenitafuta wewe ni mambo, unajua ni salamu kama salamu zingine. Nitaitikia mambo mengine, lakini ukizidisha siwezi, nitamute tu. Utaona tu sikujibu. Hivyo.
Sasa kwa mfano wewe uko ofisini kwako hapa, unataka wateja, si ndio? Anakuja mpenzi wa huyo ex wako. Utamhudumia, utasema hii riziki bana, acha ipite bana.
Mimi naitwa Mgogo Mchaga. Yaani kwenye huo Mgogo Mchaga wangu. Yaani mimi sipogi kuangalia mahusiano yalikuwaje. Nipo naangalia nilipotoka na biashara yangu ni wapi. Kwa hiyo ninachodili kwenye biashara yangu natafuta nini? Mimi natafuta pesa. Iwe nikaja mwanamke wa ex wangu, kikubwa tu asiwe mwanamke wa mtu wangu wa sasa. Licha ya kwamba nataka hela. Lakini kaja mwanamke wa ex wangu, namhudumia vizuri. Tena ikiwezekana namuuliza, unalipa wewe au analipa muhusika? Yaani akisema tu ni muhusika ameisha. Nywele ilikuwa 40,000, unamwambia 80,000, unamwambia 120,000. Labda kama hana hela kwa siku hiyo. Ila kama ana hela, namwambia nywele anayoitaka. Kwanza kichagua ngumu. Kwa hiyo tunaanzia 80,000, kuna ya 150,000, kuna ya 200,000. Kwa kuwa yeye kataka mwanamke wake apendeze na hawezi kuruhusu mwanamke wake atoke saluni arudi nyumbani hajasuka. Kumbuka huyu atanuna. Lazima tu atatoa hela.
Utaipata. Ushakutana na scenario kama hiyo?
Sijawahi.
Bwana, mteja anayekuja kwa Winnie Beauty Point, kitu gani anakutana nacho cha tofauti zaidi na akienda sehemu nyingine?
Kwanza Winnie Beauty, kitu cha kwanza kabisa, sisi tuna mapokezi mazuri, hatuchagui tajiri, hatuchagui maskini, hatuchagui wa saizi ya kati. Sisi tuna upendo wa hali ya juu. Ushuhuda upo kwa wateja wetu wanaoendelea kuja kila siku Winnie Beauty. Tuna upendo wa hali ya juu kiasi kwamba eti unasuka nywele 20,000 ni kudharau, unasuka nywele 1,000 ni kudharau. Hapana.
Mimi napokea pesa zote na ninamheshimu kila anayenipa riziki. Kwa hiyo siwezi nikamdharau mtu. Kwa hiyo mapokezi ya Winnie Beauty Salon ni mazuri na ni hakika. Huwezi ukasema leo eti kisa ni interview kwamba niongee kitu ambacho hakipo. Hapana. Shuhuda ziko kwa wateja wetu. Hatuwezi tukajipemba wenyewe tu, bali wao ndio wanaotuletea yale matokeo.
Huduma gani zingine ama huduma zipi mnazitoa hapa Winnie Beauty Point ambaye anatutazama pia aweze kuona kwamba nikienda Winnie Beauty Point nakutana na huduma 1, 2, 3?
Winnie Beauty Salon tunasuka mitindo yote. Yote, yani yote. Nikisema yote it means wadada wote wanaelewa. Sijui yani nywele zote zinazoitwa za rasta tunazisuka.
Wadada mnaelewa, aina zote za nywele unazipata kwa Winnie Beauty Point. For the last time, ama swali la mwisho kwako. Uliposikia Matei Real Estate ametoa udhamini kwa wafanyabiashara kufanya matangazo kupitia Ngasa Media, wewe ulilipokea vipi ile?
Kwanza nipende kumshukuru, maana nilipopigiwa simu ilinishtua. Mimi ndo mara ya kwanza kufanyiwa interview. Kwa hiyo nipende kumshukuru sana aliyeandaa hii kitu. Isiishie hapa tu, iwe leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa. Lengo la kuinua watu kama sisi tulio ambao tuonekane huko kwenye mitandao mikubwa mikubwa. Kwa hiyo yani nimefurahi, yani mpaka yani kiukweli mwanzo nilikuwa mpaka natetemeka. Nikasema Mungu, mbona mimi kitu haijawahi kutokea? Ndio kwa mara ya kwanza. Nipende kumshukuru Matei kwa kuanzilisha hichi kitu. Yaani kikweli kwa upande wa mtaa wetu wa Tambukareli, Mwenyezi Mungu ambariki sana sana.
Asante. Kwa anayehitaji kuona huduma zako lakini pia anayetaka kukupata, anaweza kupata kwa namba zipi za mawasiliano?
Mimi napatikana TikTok sana sana. Naitwa Winnie Beauty Salon. Kwa namba zangu za simu 0766 27 10 34. Tunafungulia.
Au ndo ile tunasemaga ukienda saluni kwa kina dada, we nenda tu. Masuala ya radio stories zitaiva kule.
Kwanza mimi naweza kusema saluni yangu pia inafanana na Chido Point. Yaani mimi saluni yangu muda wote ni kwaya. Tukikosa kwaya ni movie. Ukija hapa ni utachoka wewe. Tena wewe ndio utatuambia tupunguzie nini? Tupunguzie sauti. Mimi muda wote TV yangu inalia ni kwaya tu. Ni kwa leo tu mmekuta ipo kimya.
Bwana, mi tayari nimeshamleta rafiki yangu Winnie Beauty Point, so hakikisha nayo namsogeza hapa maeneo ya Chadulu aweze kupata huduma bora kabisa. Kama alivyokuambia, ukifika hapa mitindo yote ya nywele unaipata kwa bei rahisi kabisa, hawachagui tajiri wala maskini. Wewe njoo hapa pata huduma, na hii ni kubwa kabisa kutoka Matei Real Estate akishirikiana na Ngasa Media kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya matangazo yao bure kabisa ndani ya jiji la Dodoma. Hala.